Kundi la M23 limesema lengo la kutaka mazungumzo zaidi ni kushughulikia kile ilichokiita ni matatizo yaliyoachwa nje ya makubaliano ya amani ya kumaliza mgogoro mashariki mwa nchi hiyo. Rais wa Marekani Donald Trump, ambaye amepongeza mpango huo kama mwanzo wa sura mpya, matumaini na fursa kwa eneo hilo, amesisitiza ni wakati wa amani katika nchi hiyo. Kauli hiyo imetolewa wiki moja baada ya Rwanda inayodaiwa kuwaunga mkono M23 kusaini makubaliano na Kongo kuhusu kumaliza mapigano mashariki mwa nchi hiyo chini ya usimamizi wa Marekani, makubaliano ambayo M23 hawakushiriki. Akizungumza katika mkutano na vyombo vya habari, katibu mkuu wa waasi hao Benjamin Mbonimpa amesema kilichotokea kati ya Rwanda na Kongo kwenye makubaliano hayo ilizihusu nchi hizo mbili.
Nous allons partir avec ces mesures d'établissement de confiance sur la table pour commencer à faire la paix.
Tutakwenda Doha tukiwa na hatua hizi za kujenga imani mezani ili kuanza kuleta amani. Kwanza acha silaha ziwekwe chini, kisha tuanze kushughulikia sababu za msingi.
D'abord, que les armes taisent et puis commencer à traiter les causes.
Hiyo ndiyo hali halisi. Kwa hivyo hadi wakati huo tutapanda ndege hadi Doha kuendelea na majadiliano.
Voilà un peu la situation. Donc, d'ici là, nous allons prendre l'avion. Traiter d'espions. Que cela cesse. Sisi hiyo mazungumzo ya Washington tunaisupport, kwani ilitupatia sisi mlango pa nafasi na meza ya kuzungumzia tuweze kutekeleza shida zetu kati yetu sisi Wakongomani.
M23 wanataka makubaliano mengi ya kusimamisha vita na serikali ya Kongo ambayo yamekuwa kwenye mazungumzo hayo nchini Qatar. Rwanda imekuwa ikikanusha kuwasaidia M23 licha ya wataalamu wa Umoja wa Mataifa kusema kwamba imehusika pakubwa kuwasaidia katika operesheni zao mashariki mwa Kongo. Rais wa Rwanda Paul Kagame na Rais wa Kongo Felix Tshisekedi wanatarajiwa kukutana katika miezi ijayo ili kuimarisha makubaliano ya amani ya Washington ambayo masharti yake bado hayajatekelezwa. AAliah Njovu, UFM.